Anakupenda una note kabisa kwamba huyu mtu anakupenda, lakini ukitazama, ukimwangalia ye mwenyewe, mwenendo wake, tabia zake, yani hakuna kitu kinakuvuta kwake, hakipo. Basi uenjoy basi hata anavyotabasamu, huhisi kufurahia chochote kutoka kwake. Ina maana unasema huyu sio kwangu. Kwa nini chochote kinachomhusu mimi nina feel bored? Hata akiwa anaongea ninaona kama heno, sio anaongea nini, sio anaongea nini, na pengine anaweza kaa anaongea mambo mazuri ya maana sana, lakini kwa sababu moyo haujapokea inakuwa inabaki hivyo. Haya, nikueleze pia kuhusu kakake na Kevin. Kakake na Kevin ni kaka mwenye hekima sana, zaidi ya upole wa kuonekana kwa macho, lakini nature kabisa, huyu ni mtu ambaye hana shida na mtu, anaongea vizuri sana, halafu sio mtu wa kufosi mambo. Kwa mfano, anaweza kutumia message nikamwambia nitakucheki nikiwa free, kwa unaweza nikakata siku mbili, akaja akakuuliza unaweza ukawa uko free tukachat. Lakini na mtu ambaye ni anaitwa Kevin, yani yeye ni amri juu ya amri, yeye ni mbabe, yani yeye ndo mshindi kila siku, na moyo ndo umempenda mtu wa namna hiyo. Nimeshasikia taarifa zake ni kweli, lakini moyo ndo unapata utulivu kwa huyo. Sawa, ilikuwa ni furaha sana, na nataka nikwambie hata ilipofika siku nyingine palipopambazuka, Kevin alinitumia ujumbe yeye mwenyewe wa kwanza kabisa kanitumia ujumbe, umeamkaje na unajisikiaje? Nikamwambia nimeamka vizuri, najisikia vizuri. Akanitakia siku njema, yani niwe na siku yenye baraka. Nikamwambia amina na wewe pia. Lakini pia hakusita, nyakati za mchana Kevin alinipigia simu, akanipigia simu tukapiga story mbili tatu, lakini zaidi aliniambia unategemea lunch yako kula nini? Nikashare naye, akaniambia mimi leo nakula kitu fulani, why na wewe usile kama hiki kinaweza kikapatikana katika mazingira yako. Nikamwambia labda ni cheki. Akasema it's okay, kama hakipo mimi naweza nikamtuma mtu akakuletea. Jamani niko jamani. Jamani. Hii inakuwa na ile maana wanasema kupenda ndo huku sasa. Huku ndo kupendwa kwenyewe. Jamani niko jamani Kevi jamani, yes. So ngoja ni mtafute mtu akuletee hicho chakula. Nikamwambia sawa. Jamani, yani ninajifili kunenepa. Ni furaha sana kwenye maisha kukutana na mtu ambaye unampenda. Mimi huwa naamini, sio mtaalam sana wa masuala ya kiafya, lakini naamini kuwa na mtu unayempenda kuna vichocheo vinajichochea ndani ya mwili wa mwanadamu, unajisikia vizuri, unajisikia vizuri. So kupenda ni kitu kizuri sana. Kuna kitu fulani very unique, yani ukiwa unampenda mtu unajisikia. Kuna mtu mmoja anaweza akawa anaelewa kama alishawahi kupita katika hali kama hii. Tazama sasa, anatafuta chakula, anatafuta dereva, ananiletea chakula. Can you imagine? Yani hebu pata picha kuhusu hivyo. Ile nageuka chakula kimeletwa. Jamani, yani I don't know hata naeleza vipi. Yani ukisikia kuna mtu anako SMS anakuambia Tunu, wewe ni msichana mrembo, yani unaweza ukamblock my friend, yani ukampiga block. Yani takataka gani kwanza? Yani ni nini hiki kwanza? Unaongea kuhusu nini? Mimi ni mwanamke ambaye na mtu wangu, nina mtu wangu jamani, na mpenzi wangu. Ukigeuka kidogo unampiga ka Kiingereza kidogo, I'm already taken. Mimi niko na mtu wangu jamani, moyo wangu umefika kwake. Yani hivyo najisikia tu furaha. Chakula kilipoletwa nikala kile chakula, nikamtumia message, wow, chakula ni kizuri sana, chakula ni kizuri sana. Akaniambia ni kama umefurahi basi na mimi nimefurahi. Yani Kevin mwanaume amekulu, yani amekulu, yani amekulu. Basi nakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Kiukweli Kevin alifululiza sana kunipigia simu, kitu ambacho nakwambia ni nadra sana kwa Kevin. Tulikutana Jumamosi, siku ya mazoezi ya praise team. Yani tumekutana naye tu, alivyoniona akaniambia umependeza. Wow, unaenda wapi yani? Mbona umpendeza hivyo? Nikamwambia si kawaida, mbona hii nguo nishai kuivaa? Akasema hii nguo nahisi ni mpya. Nikamwambia hapana, yani nimewahi tu kuivaa, sema hujai kupay attention kunifuatilia mavazi yangu. Akasema ni nzuri, imekukaa barabara. Akasema nashukuru.
Basi tukawa na mazoezi pale, lakini tukiwa tunaendelea na mazoezi tumepata break, alinitumia message. Kwa hiyo wakati tukiwa tunafanya mazoezi hutakiwi kuwa na simu mpaka ukikaa mapumziko kidogo ndio mnaweza mkacheki simu zenu. Tunu anasema kwa hiyo nilivyocheki simu nikaona akanitumia message akaniambia naomba tukitoka leo twende tupite sehemu. Nikamuuliza wapi, akaniambia hayo maswali ndo waga mimi sipendi. Yaani hayo maswali ndo waga sipendi, yaani unaniuliza wapi? Why? Huniamini? Nikamjibu no, sio hivyo nakuamini. Akaniambia basi tukitoka hapa tutawapa lift hawa, tukifika hapo tunapoachaga then tutaenda sehemu. Sasa jamani, ninakataje kwa mfano? Vaa viatu vyangu rafiki yangu, nakataa. Sema, maana usije ukanihukumu mimi kwamba huyu Tunu huyu ni Tunu. Sema hapa nazungumza na watu ambao uko deep, uko deep, yani wewe, yani wewe umependa, yani sizungumzi na habari ya yani ya kupenda kidogo, yani hapa umechanganyikiwa, yani unakataa. Unaenda wewe, hujapenda vizuri. Ukipenda vyenyewe vyenyewe ile unaenda. Hata ukishikwa tu kidole utaenda. Kwa hiyo sasa mimi nikamwambia sawa. So tumefanya pale mazoezi. Kwanza nakwambia sasa hivi yani tunafanya mazoezi vile ananitazama, yani nasema jamani. Jamani mwenzenu. Tumemaliza mazoezi. Tumemaliza mazoezi tukaagana kweli, wale ambao wanapandaga lift wakapanda. Tukafika pale sehemu tunawashusha, akaniambia njoo mbele, maana mara nyingi mimi napenda kukaa nyuma. Nikaenda pale mbele nikamwambia tunaenda wapi? Akasema mimi sitakagi maswali. Yaani mimi sitakagi maswali Tunu. Na nafikiri mpaka sasa hivi unanijua. Naambia sasa tunaenda wapi? Ungeniambia ni tunapoenda. Akaniambia nataka tutafute sehemu tuongee. Nilikwambia natafuta siku tuongee. Si nilikwambia hivyo? Nikamwambia ndio. Sasa ndo muda huu mbona umeenda? Akasema ndo muda mzuri. Ndo muda mzuri. Nikamwambia lakini kesho kumbuka kuna ibada mapema. Akasema kwa hiyo kama kuna ibada mapema twende, wala hata usijali, nataka tupate chakula pamoja tuongee, wala usijali. Nikamwambia sawa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Tunu katika siku njema ya leo. Msikilizaji, nami nikushukuru sana kwa kuendelea kutegea sikio EFM. Nikupeleke mapumziko dakika chache, nami nitarejea hapa msikilizaji, na tutasogea mbele zaidi. Asante pia ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Ninakushukuru sana kwa kusubscribe. Yes, maana unakuwa pia unafuatilia vipindi vyetu mbalimbali kila siku kwa saa 24.
EFM.
Nembo ya taifa, uniambie kitu.
Nimegundua kifaa mtu chake cha kuwazima kidumu rudisha kwake. Nimeona nirudi zangu Swahilini, maana kule wenzangu wanafaidi. Wezi nidanganya, niambie hapa nilipo, una unachofanya na mkatu kama popo. Uniambie kitu, nina Waswahili wangu. Uniambie kitu, nikishapenda cha kwangu.
EFM.
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
88.
8.9 EFM Tanga.
Yes, haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Tunu. Tunu anasema basi na mimi niko sasa hapa jamani, tuna safari yetu, tutaenda kupata chakula, tutapiga stori. Kweli mimi nilitii na tukaanza safari. Haikuwa mbali na pale ambapo alikuwa anatakiwa kunishusha, na sio mbali sana na nyumbani kwetu, yani ni mitaa kadhaa hivi. Nimefika, hii ni hoteli. Akaniambia kuna chakula kizuri. Nikamwambia okay. Yuko yes, kuna chakula kizuri hapa. Nikamwambia sawa. Tukashuka. Tumeenda sehemu ambayo tunaweza pata chakula. Tukafika pale, akaagiza chakula. Yani tukaagiza chakula mimi pamoja na yeye, tukajadili pale tule chakula gani mida kama hii. Akaniambia niambie kipindi ambacho uliamua kunichunia huku ni misi. Nikamwambia nilikomisi. Nilikomisi yani. Sasa kwa nini yani uliendelea kuuchuna? Ulitaka uuchune mpaka lini? Nikamwambia sijui yani sijui, lakini nilikumisi. Ulijuaje kama nimekumisi? Akasema najua. Najua. Tunu, kuna vitu serious sana mimi nataka tuongee. Na unajua mimi waga sipendi sana kuongeongea. Nilikuwa nataka tupate sehemu imecool kidogo. Hapa pamecool, lakini si unaona wako watu pia, movement zinaendelea. Nilikuwa nimetafuta hapa hapa sehemu ambayo tunaweza tukakaa tukaongea. Nikamwambia yani kwani hapa hapatoshi kuongea? Akasema Tunu, kwani mimi nazungumza na mtu ambaye sio mtu mzima? Wewe si ni mtu mzima? Nataka chakula wakikileta walete, nimechukua room, yani tukae tuongee, ili tunazungumza kuhusu mambo muhimu sana kuhusu maisha yetu, unajua. Mimi nikamwambia lakini nini Tunu? Yani lakini nini? So huoni umuhimu wa hii hauoni umuhimu wa hii out? Hauoni umuhimu wake? Nikamwambia hapana, yani basi niambie, kwa sababu yani Tunu, kila mimi ninachofanya wewe unaona kama mimi nafanya kitu kibaya, au kila ninachoshauri unaona kama mimi nashauri vibaya. Yani kila kitu lazima uweke kizuizi mbele, why? Yani mbona unanivunja moyo? Nikamwambia hapana, hapana Kevin, sio hivyo. Sasa sio hivyo nini? Yani mimi nashauri kitu ambacho najua ni kwa ajili yetu sisi. Ni kwa ajili yetu sisi, na wewe unasimama tena unaanza kupinga. Yani why kila kitu mimi nikizungumza unakuwa unapinga? Nikamwambia kwani kama kipi? Akaniambia please. Unajua mimi napenda mtu anisikilize. Kwa sababu hakuna kitu kibaya chochote mimi naweza nikakufanyia, unajua. Unajua familia yangu, unamjua mamangu, unamjua kakangu, unajua family member kibao. Yaani unazungumza kana kwamba na mtu yani umjui. Nimeshamwambia chakula kilete room. So naomba tuende tukaongelee huko. Mimi hapa siko comfortable kuongea. Ah, niambie shogangu. Unafanyaje shogangu? Yaani mapenzi ni upofu. Akikwambia mtu mapenzi ni upofu, hiyo ipigie mstari hiyo. Ukisema sio upofu, basi wewe moyo wako ulishakuwa sugu. Yaani wewe ulishaumia ukaumia ukaumia, sasa hivi una ganzi, moyo una ganzi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu akiwa anakwambia mapenzi upofu, wewe huwezi kumuelewa. Lakini na wewe kuna nyakati ulikuwa unasema mapenzi upofu, ila umevuka hapo, sasa hivi umekuwa una ganzi, moyo mpata kutu. Niko sasa katika hali kama hiyo. Yaani sasa hivi siwezi kusema no. Yaani siwezi, sina nguvu ya kumwambia, na ni yani ni mtu ambaye yani nimempenda, yani sina ujasiri, na anajua kabisa kwamba yani sina ujasiri wa kusema hapana. Hakuna chochote kitakachofanyika Tunu. Unadhani wewe ni mtu mzima, mimi naweza nikakulazimisha kufanya kitu? Hebu naweza nikalazimisha kufanya kitu na wewe ni mtu mzima? Nikamwambia lakini nini?
Mimi ni mtu mzima, mimi hakuna mtu anaweza kanilazimisha kufanya kitu, au wewe hakuna mtu anaweza kukulazimisha kufanya kitu. Tukaenda chumbani, my friend. Tumefika, haya, chumba kikubwa kabisa, kuna hadi kuna sofa. Nikafika nikajikalia zangu kwenye kisofa. Basi tuko hapo. Kevin akaniambia, nina amani sana kuwa na mwanamke ambaye anaweza kanisikiliza. Ndio kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu nimekuwa nikikiwish. Nini nataka kukwambia Tunu, unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe. Mimi sio rahisi kumwambia mtu nakupenda. Nikarejea kule kwenye maneno ya Shosti. Huyo Kevin waga ha-approach msichana, hiyo desturi hana, humkuti. Yani mtu au msichana akija kukwambia Kevin kanisumbua sana, anani approach, ananisumbua, muongo. Muongo tena, huyo ni muongo. Hanaga huo mpango Kevin wa kumapproach msichana, hana. Akikwambia amemtumia message, mwambie nionyeshe hizo message. Hana. Hayo ni maneno ambayo nilikuwa ananiambia yule dada ambaye tuko naye church, tunaimba naye praise team. Sasa yeye ananiambia hilo neno kwangu mimi sio rahisi kulitamka. Na nikilitamka ina maana namaanisha. Na sikumbuki hata niliwahi kulitamka lini ili neno, kwa sababu kwangu ni neno kubwa sana. Ni neno ambalo lina thamani kubwa sana. So kinywa changu hakiwezi kutamka tu, nikitamka ina maana namaanisha ninachokisema. Na nimekaa nimejitafakari, nimepima kwamba ninachokizungumza 100% nina uhakika nacho. Ninakupenda tu. Rafiki yangu. Haya, niambie, yule kijana unayempenda sana, inawezekana ni church boy kama hivi mimi namzungumzia hapo kanisani kwenu, mwenzangu unampenda, wadada wanampenda, nakwambia umepambana kweli kweli, mwisho wa siku anakwambia nakupenda. Hilo neno waga ni gumu sana mimi kulitamka, na feedback umeambiwa waga huyu hasemagi hiyo sentence, I promise msichana anampenda. Mimi sasa ndo naambiwa napendwa. Nikabaki tu jamani, jamani, yes, ninakupenda sana na natamani ujue, yani natamani ujue. Tunu anasema yani nikaishiwa nguvu jamani, maneno yakaninyong'onyesha, nikabaki tu niko kweli unanipenda kweli, yani hivyo unanipendea nini? Si unajua tena sisi wasichana tena unaanza kusema jamani, kwani unanipenda, unanipendea nini? Ulianza kunipenda lini? Maswali maswali kama hayo. Basi nakwambia, akaniambia nakupenda sana. Hapo kashasogea sasa, kashasogea hapo, tupo karibu kabisa. Akaniambia wewe ni mwanamke, wewe ni wife material kabisa, na siwezi kupoteza hii nafasi, siwezi kupoteza hii nafasi hata kidogo, na sichelewi nikiyasema hayo. Nataka tukae ndani ya muda mfupi sana, mimi nataka tuoane. Oh, jamani, sio mambo tu ya mahusiano jamani, na ndoa ipo. Aya, rafiki yangu, unajisikiaje ukishapewa majibu kama haya na yule mtu umpendaye? Sizungumzi hapa habari kwamba mtu unaangalia pesa zake, yani unampenda, yani unampenda, unajisikia furaha. Nilifurahi sana. Nilimwambia sijui na kujibu nini, sijui nasema nini. Akaniambia sisi ni tunapendana, unanipenda na mimi nakupenda pia. Nikamwambia unajuaje mimi nakupenda? Akasema najua, mioyo yetu inasema, mioyo yetu Tunu inasema. Haya tena ndo sasa unajua mkisha kutana wawili, mpo faraga. Msimlaumu shetani ndugu yangu, msimlaumu shetani. Mpo wawili, mmeendaje wawili? Nyinyi mnajiita ninyi ni walokole. Sisi bwana tumeborn again, tunaweza tukakaa wawili, haina shida, tutakemea. Wanakwambia uzinzi haukemewi, rafiki yangu. Waliojaribu kusema uzinzi wanaukemea, wanatoa huo uzinzi, pepo mchafu toka, walitoka huko wakiwa wameanguka kwenye dhambi ya uzinzi, kwa sababu uzinzi haukemewi. Uzinzi unakimbiwa, unakimbia, unaona mazingira kabisa ya tunaenda kukaa wawili tena kwenye chumba kiko romantic kabisa, Ujue hapa atadondoka, hii dhambi itanimeza hii. Lakini umeenda unasema hamna kitakachotokea, mtu anakuambia na hatufanyi chochote. Unaijua hiyo? Unaijua hiyo, hatufanyi chochote. Hatunaenda tu tunacheza cheza, tunacheza cheza. Mnacheza cheza. Mwisho wa siku nini kinaendelea baada ya hapo? Tunu anasema basi stori zile, yani ule muda ulichange. Nataka nikwambie hali ya mazingira ya chumba kika change, kila kitu kika change. Yani nataka nikwambie kila kitu kikawa kiko emotion, yani hivyo. Alafu sasa mazingira kama hayo pia hata mkiwa mnazungumza na sauti zina change. Kwa mfano kama Kevin sauti isha change yani. Nini nataka nikwambie? Usiku huu tukiwa tumetoka kwenye mazoezi ya praise team, usiku huu tumebebana, njoo tuongee kuhusu future yetu, njoo tuongee kuhusu mambo yetu. Hatufanyi chochote, tunaenda kujadili. Mimi pamoja na Kevin tulidondoka katika dhambi ya uzinzi. Na mimi nakwambia ni binti wa kilokole, ndio niko naimba na praise team. Utanikuta pale siku za ibada za katikati ya wiki, nikipata nafasi niko pale. Ninaitikia. Ukinikuta Jumapili niko na mavazi yangu, tumevaa sare, niko pale. Tumedondoka dhambini. Sasa Tunu anasema tendo lilimalizika na Kevin aliniambia nakupenda, nataka tu ushike hilo neno nakupenda, naona muda umeenda, tunaweza tukaondoka. Nikamwambia tunaweza tukaendelea kukaa kidogo. Akaniambia no, wewe si unajua kesho ni ibada. Nikamwambia ya ni kweli, ni kweli.
88.9 EFM Tanga.
Yes, haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Tunu. Tunu anasema basi ulikuwa ni usiku. Tumetumia muda gani toka tumeingia hapa? Tumeingia tukaanza kuongea, tukaongea, hali ikachange, tukajikuta tumefanya dhambi. Muda haujapita, yani nataka nikwambie ni muda mchache sana. Alitoa wazo la tuondoke, na kumbuka mimi ndo nilikuwa na haraka, yani katika hili mimi ndo nilikuwa na haraka sasa, lakini mimi nikawa tena sina haraka, sababu hata kama tukichelewa pia sio mbaya yani. Akaniambia unajua kesho kuna ibada, so tuondoke. Lakini pia simu yake ikawa inaita sana. Nikamuuliza nani anakupigia? Mbona huyu mtu anakupigia tu sana, ni nani? Akaniambia Tunu, kipenzi changu. Unataka kujua ni nani? Nikamwambia ndio, yani kwa sababu anakupigia muda mrefu sana. Akasema ni mtu tu, ni mtu tu. Nikamwambia sasa hivi ni usiku, anakupigiaje saa hizi? Akasema kwa sababu huyu mtu nilikuwa nimeongea naye toka nikiwa mazoezini, nilimpromise tampigia, ni issue tu ya kazi. Nikamwambia okay. Akasema yeah, niku drop nyumbani. Nikamwambia sawa. Nikamwambia Kevin nakupenda, naomba usini disappoint, nakupenda sana. Akanambia nakupenda pia. Akanihug, akanikiss, tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari. Akanifungulia mlango wa gari, nikapanda kwenye gari rafiki yangu, tukaanza kurudi. Na maana narudisha nyumbani. Kumbuka nilikueleza hatukwenda mbali sana na mazingira ya nyumbani kwetu, yani mitaa kama miwili hivi.
Tumefika pale nyumbani, akaniambia nikutakie usiku mwema, maandalizi mema pia ya ibada kesho, nitakuona kesho kipenzi changu, sawa? Nikamwambia sawa, basi na urudi nyumbani salama. Akasema sawa. Nikashuka nikamwambia nakupenda, akaniambia nashukuru. Basi tukaagana hivyo jamani, yani penzi ndio kwanza linaanza kuchanua. Jamani, lakini unajua uzinzi ni dhambi. Uzinzi ni dhambi. Sisemi hivyo kwamba sijawahi kufanya uzinzi. Niliwahi kufanya uzinzi, nishafanya hivyo, lakini mimi ni mtu ambaye nime born again, na niweze kusema kwa akili zangu timamu kabisa, toka nilipoamua kumpa Yesu maisha yangu sikuishi maisha yale tena. Na utakumbuka toka mimi nimetoka masomoni, ina maana hayo mambo maisha ya kuwa na mahusiano niliyafanya nikiwa niko huko masomoni. Kwa hiyo huku nimekuja nikaumwa na moja kwa moja nikaamua kumfuata Mungu. Kwa hiyo sina historia toka nilipoamua kuamua kuanza upya. Nimefika nyumbani, kiukweli dhambi ni dhambi. Dhambi ukiwa unaifanya kwa mara ya kwanza inakuletea hatia ndani. Yes, ni kitu ambacho umekifanya na mtu unampenda na nini, lakini una feel hatia kwa sababu hiyo ni dhambi, una feel hatia kabisa. Hatia ni kitu ambacho yani ni hali ambayo mtu unaifeel kwa sababu pengine hujawa concord kwenye hiyo jambo unalolifanya. Na ndio maana wanakuambia kadri ukiendelea kufanya dhambi ndivyo ambavyo unaanza kuona hii ni kitu cha kawaida. Lakini kwa mimi pale niona kama yani kama sikustahili kwenda pale, unajua sasa unaona nimemsababishia Kevin akashindwa kujicontrol na kilichotokea. Unaona sasa yani wakati mimi nilisema mimi mpaka yani kwa mfano tuoane ndo niingie kwenye haya mambo yani hivyo. Sasa mimi najua sio kwamba sijawahi kuwa na mahusiano. Mnapo date na mtu, mna date kijana na binti, yani mwanaume wewe ukifika au hata kama hujafika, wewe ndio unabidi wewe wa kwanza kutuma message kwa msichana. Yani hii ndio ina mata yani. Kijana, tuma message kwa msichana, mwambie umefika, mwambie umefikia wapi, ehe, vipi nyumbani, umeoga, umefanya nini, yani mchatishe, usinyamaze kimya. Lakini nataka nikwambie Kevin alinyamaza. Hii maana yake nini? Yani kwa mfano, yani hii maana yake nini? Kwa mfano tumetoka pamoja, tumeenda guest, tumeenda huko lodge, tumeenda tumefanya kuyafanya, tumesamba, kila mmoja kaenda kwao, we mwenzangu umefika na ni mwanaume unanyamaza kimya. Nini maana ya kunyamaza kimya bila kumjulia hata mwenzio uko vipi? Tunu anasema nilishangaa.
EFM, nembo ya taifa.
Je, uko tayari kuanza safari yako ya mafanikio? Jiunge na chuo cha afya Tandabui, the home of champion. Tunatoa kozi bora zinazotambulika kitaifa na kimataifa katika fani zifuatazo: clinical medicine, pharmaceutical science, medical laboratory, community development, social work, nursing na health records and information technology. Tunajivunia kuwa na walimu mahiri, mazingira rafiki ya kujifunzia, pamoja na vifaa na maabara za kisasa zitakazokuandaa kuwa bingwa wa kesho. Kozi zetu zimepewa kipaumbele cha mkopo wa serikali hadi 100%. Dirisha la udahili lipo wazi hivi sasa. Tuma maombi yako kupitia www.ths.org. Tunapatikana Buzuruga, Mwanza, mita 500 kutoka stendi ya mabasi Buzuruga. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0677 020205 au 0677020206. Tembelea mitandao yetu ya kijamii at Tandabui Institute. Tandabui Institute of Health Science and Technology, the home of champions.
Kuwa na choo haitoshi, hakikisha kuna sehemu ya kunawia mikono pia. Baada ya kutoka chooni, usisahau kunawa mikono. Sabuni na maji safi huua vijidudu vinavyosababisha magonjwa. Ni rahisi, haraka na muhimu kwa afya yako na ya wengine. Mtu ni afya, usibaki nyuma.
Choo bora chenye maji na sabuni, mazingira safi bila taka, pezi salama kwa mama na wadada, tizi kila siku hatukosi.
Kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.
EFM.
Uniambie kitu.
Katika kipindi hiki cha miaka 4 hii, matumizi ya mziki wa Singeli imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ni mziki ambao umeweza kutembea sio tu Tanzania bali mpaka nje ya nchi, na wasanii wetu wa Singeli wametumika katika matukio mbalimbali ambayo yameweza kuwapelekea kuwapatia vipato, na sasa hata wizara nyingine na taasisi nyingine zimeanza kutumia mziki huo na wasanii wetu kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo idara au taasisi zao au wizara zao zinatekeleza. Na hapa niseme kwamba COSOTA imeshirikiana kwa karibu sana na wadau wa Singeli wakiwepo Uswazi Got Talent, pia kituo cha redio cha EFM na kituo cha TV cha EFM.
Mimi na Singeli huniambii kitu.
EFM
103.3 Mbeya.
88.9 EFM Tanga, 88.9 EFM Tanga.
Yes, tunasogea mbele zaidi msikilizaji, nami niko hapa. Hii ni sehemu ya mwisho kwa siku ya leo katika ripoti ya leo ya EFM katika mkasa wa ndugu yetu rafiki anaitwa Tunu. Tunu anaendelea kutujuza haya. Yes. Tunu anaendelea kutujuza haya. Tunu anasema basi nilibaki nikingoja SMS. Ilibaki nikingoja anipigie simu, hakufanya hivyo. Mimi ndo niliamua nimtumie message. Nikamwambia Kevin, vipi umefika nyumbani salama? Hakujibu message. Nikaamua nipige simu. Tunu anasema nikapiga, hakupokea simu. Hisia zikaniambia atakuwa amefika labda amechoka, amefika labda ameoga, amechoka, yani hivyo nawaza atakuwa amechoka, lakini hata kama yani hivyo. Lakini nikiwa niko katika hali kama hii, katika nyakati hizi, nilitumiwa message na kakake na Kevin. Ndio. Alinisalimu, habari ya kwako Tunu, unaendeleaje? Nikamjibu niko poa. Za huko? Akaniambia ni poa sana, nilikuwa tu nimekaa, nimekumisi, nilikuwa natamani kusikia sauti yako, unaweza ukawa uko okay tukaongea. Mimi nikamwambia hapana, siko sawa, siko sawa, tutaongea kesho, na sasa hivi muda umeenda pia. Akaniambia it's okay, kama uko sawa pia basi mimi nimefurahi. Nikamwambia sawa. Tunu anasema pamepambazuka sasa Jumapili. Sikupigiwa simu rafiki yangu, sikutumiwa message. Nimetoka tumeenda kwenye praise team, tumeenda kanisani. Tumefika kanisani, unajua tukifika ina maana tunajiorganize pale nini, tuanze hivyo. Tunawahi mapema sana. Nimefika nilimkuta Kevin. Kevin hanijui. Ile jana hatukuwa pamoja ule usiku. Hakuzungumza chochote na mimi jana. Hapa nazungumza ni masaa mangapi yamepita. Alisalimia tu, mambo vipi Tunu? Yani salamu kama ile ya juzi, kama ile ya juzi kati. Hakuna mtu yote pale anaweza akanoti hata kukea kwa chochote. Unajua nilishtuka. Unajua unaweza ukawa unaambiwa huyu kaka yuko 1 2 3. Wewe unaweza ukasema ni kwa hao sio kwangu, mimi ameni approach yeye mwenyewe yani, halafu anaga tabia hizo yani, mimi amenipenda.
Ukajiaminisha kwamba wewe ni special sana. Na hii ndio tafsiri kwamba mimi ilifika kipindi nikaona kwanza mamake ananifahamu, najua familia yake yani, alafu ni mtu ambaye ameamua mwenyewe kujirudi, nimemwona yani hivyo, alafu ameamua kufunguka yeye mwenyewe na nini hivyo yani. Tunu anasema ulishawahi kukutana na mtu anakulia bati wewe? Ndio huyu Kevin. Unajua tumeanza pale tunaimba tunafanyaje? Mimi nakwambia haviimbiki. Raha ya penzi jipya jamani, ndo mmekutana mmedate. Unajua ndo kwanza inatakiwa yani muongeze chatting, pokea simu za mwenzio, mjibu, mwambie ile moment, yani ule muda ulikuwaje, ulijisikiaje, si ndo mnajadiligi hayo jamani. Sasa mtu kimya, hakuambii chochote, hasemi chochote, hakupenda, aliona bored, anajisikiaje? Wewe sikia mimi nakwambia. Tunu anasema sikia mimi nakwambia. Yani niliona ibada ndefu. Niliona ibada ndefu, ibada ndefu. Na nikwambie yeye Kevin hajali lolote, ndo kwanza watu wanamshangilia. Yani akiimba, mimi nataka nikwambie, nimekaa nimeona Kevin uzinzi, sio yeye tu na wengine, ulevi. Mtu mlevi anasema mimi nimebona again na nini, akiimba unasema jamani, hii sauti ina mtu, yani mtu ni anai hii sauti mbona anaisikia sio ya kawaida. Mtu akiimba unasikia vizuri, watu wanamshangilia, wadada wanamshangilia, nakwambia wenye kumtunza ile, unajua kwenda kumsupport mtu ile. Mimi huku nikwambie, roho nimekuwa kama kitenesi. Roho imekuwa kama kitenesi. Unajua kitenesi kile ukiona na kipiga piga vile, ndio roho inaenda pi ti ti ti. Tumemaliza ibada, imeisha, tumekutana kama kawaida, tuna tabia kukutana baada ya ibada kuzungumza nini kimefanyika hapa, ulikosea, tulikubaliana hiki, mbona hiki hakijafanyika, sauti ya ngapi mliimba, mbona hamkupatia, na vitu kama hivyo. Nikawa tu nimetulia, yani nilikuwa mnyonge. Tumemaliza kuimba, tumemaliza kuimba, tumemaliza hapa kikao. Kevin akawa anamwambia mwalimu, akanambia leo niko very very busy. Yani kuna mtu namgoja hapa, kuna mtu namgoja hapa, then naenda, kuna sehemu naenda. Jamani nyinyi watu wa lift leo angalieni alternative nyingine. Leo gari hakuna. Leo gari hakuna. Watu wanaoenda hii njia leo gari hakuna. Vaa viatu vyangu rafiki yangu. Vaa viatu vyangu kipenzi changu, msichana mwenzangu. Huyo mtu ambaye yani wewe unataka kuforce king awe wa kwako. Unampambania awe wa kwako. Vaa kiatu changu. Nyakati kama hizi yani, jana tulikuwa naye jamani, sio jana, usiku wa kuamkia leo. Hata kusema hivi kunitumia message, jamani, leo nitakuwa naenda sehemu, usijali mama, leo ungana tu na wenzako, au tafuta tu usafiri, au ngoja nikufanyie alternative urudi nyumbani. Si ndio mapenzi jamani? Jamani, hata tu anidanganye. Unajua, nikamfuata nikamwambia, mbona uko busy? Akasema yes, niko very busy, niambie tu. Nikamwambia Kevin, yani mbona sikuelewi? Akaniambia kuhusu nini Tunu? Nikamwambia yani mbona sikuelewi yani? Akaniambia ni ndio uniambie hapa kuhusu nini Tunu? Nikamwambia Kevin, yani kuna kitu gani ambacho huelewi mpaka uniambie kuhusu nini? Akasema yes, unaniambia yani sielewi, yani unataka kuniambia nini? Ni kuhusu lift. Nikamwambia no, nimekutumia message jana, nimekupigia simu pale tulipoachana, hujanijibu chochote. Unaona? Yani hatujakaa tukaongea. Akaniambia Tunu, tunaongea kuhusu nini? Mpaka anasema au yule ndio kwa naye jana ile muda, jamani sio huyu Kevin. Hivi si kuna mtu unanielewa hiki kitu nakwambia? Yani kana kwamba hakuna kilichotokea kati ya mimi na yeye.
Alivyo mkavu, hata watu wana tabia ile ya kuzuga jamani, unamzuga mtu jamani, hata siku mbili tatu, yani unamzugazuga hata wiki jamani. Mimi ina maana nimeenjoy ni yale masaa tu. Nyie mbona kaka ana roho mbaya jamani? Nikamwambia Kevin, mbona unanifanyia hivyo? Unataka mimi nijute maamuzi yangu? Akanambia no, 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 no. Tunu, sipendagi hayo mazungumzo. Sipendagi hayo mazungumzo. Tulifanya kwa muda tukaenjoy, ulienjoy nilienjoy, si ndio? So yani sipendi hizo lawama. Sipendi lawama. Please. Unaijua hiyo my friend? Hiyo inachoma, hiyo inachoma. Kama hujui kukutana na situation kama hiyo, mshukuru Mungu, hiyo inachoma. Nilipata ganzi. Nilipata ganzi. Mimi nimekaa muda gani sijawahi kuwa na mahusiano? Sijakuwa na mahusiano. Na hiki kitu nikaja nikakigundua sana. Nikakigundua kikubwa sana. Tunu anasema unajua kuna utofauti kati ya msichana ambaye ameokoka na msichana ambaye hajaokoka. Niamini mimi, kuna utofauti. Sizungumzi na yule ambaye yeye yuko kanisani kwa sababu au yuko anaonekana na mcha Mungu kwa sababu ya fashion tu. Maisha yake hayakisi, yani yeye anaenda maklabu, anaenda kujirusha. Huyo ni mtu mwingine kabisa. Huyo yeye anapendaga labda tu aone vile watu wanaimba, wanacheza, yeye anafurahia tu hivyo, lakini waga hayupo hapo. Yani yeye anaishi maisha kama mtu ambaye yeye yani yeye na Mungu wako mbali kabisa. Lakini ana bidii ya kwenda church na nini na nini hivyo. Lakini kuna yule ambaye anaimaanisha, yani anamaanisha anachokisema, mimi nimeamua kumcha Mungu. Anaacha mambo mengi sana, tabia, magrupu, vitu vingi anaacha ambavyo vinamchukiza Mungu. Kwa hiyo uzinzi pia ni kitu kimojawapo. Uzinzi ni kitu kimojawapo. Kwa hiyo utakuta msichana anakaa labda miaka 2, miaka 3 au hata miaka 4 hajawahi kuwa na mahusiano. Na katika hali ya kibinadamu ina maana watu tunakula chakula, tunafanya maisha yanakuwa yanaendelea yani. Kwa hiyo unakuta homoni zinaendelea kufanya kazi kama kawaida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajifunza kwamba ninajitenga na hizi mambo ambazo unajua ni chukizo mbele za Mungu. Hata kama situation fulani inakutokea ambayo inataka kukufanya utende dhambi, kuna maelekezo ambayo watu wanapewa ya kiroho kabisa ambayo yanakusaidia na ukakaa nomo. Lakini inapotokea mistake moja tu, yani inapotokea mistake moja tu ambayo ni zaidi kukubali kwenda kufanya mazungumzo na mtu mahali ambako ni faragha, hutoboi. Yani huwezi kutoboa. Hutoboi. Na wengi tuko tumeangukia hapo. Yani umejitunza muda mrefu, lakini ile nafasi ambayo unampa mtu kwamba njoo tukae tuzungumze, mnaenda kuzungumzia wapi? Na ndio maana hata kuna taratibu zimewekwa, kijana akimpenda binti, mazungumzo yenu inabidi yawe public na mzee wa kanisa awepo, na ni sehemu ambayo inakuwa sio ya mafichamo, mpo wawili, kwa sababu mtakapofichama, nataka nikwambie, mnatoka mmefanya dhambi. Dhambi, kwa sababu mazingira kidogo tu utakayoruhusu huwezi kuyastahimili. Mtu ambaye umekaa muda mrefu, miaka 4, miaka 5, au wengine mpaka zaidi wanajitunza hivyo, lakini mistake moja tu unakuta umemtendea Mungu dhambi katika mazingira ya kutarajia. Halafu huyo mtu pia hukupanga yani hivyo, lakini tu uliruhusu mazingira ya ufaraga kidogo, sijui tukaangalie movie, mnaangalia movie mpaka usiku, mnaangalia, tunasikiliza nyimbo za gospel, mpo wawili, mmejifungia, mpo wawili. Kijana anakuambia njoo kwangu, kuna movie moja hivi bab kubwa, hiyo movie hiyo baraka kabisa, itatujenga sana kiroho. Mkitoka pale na dhambi mmefanya. Tunu anasema kwa hiyo ninakwambia nilikaa muda mpaka mimi nakuja kukutana na Kevin, alafu ndio mazingira yenyewe yako kama haya. Tunu anasema mimi mpaka ninaondoka narudi nyumbani. Ninataka nikwambie Chatting ya mwisho ambayo Kevin alinitumia ni zile message ambazo tulikuwa tuna chat tukiwa pale tuko kwenye mazoezi, akiniambia kuhusu leo tutoke, yani ndo zile za mwisho. Niambie mimi nina hali gani, naomba unisaidie, hali yangu ni mbaya. Hii hali mimi napitia, mimi nimepita, lakini sitamani mtu mwingine apitie, kwa sababu inaumiza sana, inaumiza sana. Nataka nikwambie, mwanamke kukutana na hali kama hii inaumiza sana. Mimi nilijiona kama si chochote. Nilijiuliza maswali 1000 yasiyokuwa na majibu. Kuna kitu aliboreka, kuna kitu hakukifurahia, kuna kitu hajanipenda kutoka kwangu. Je, ni kitu gani? Ni kitu gani? Kwa sababu aliniambia before, nakupenda, wewe ni future wife, tumezungumza, tume hivyo. Yani kwa nini kile kitendo kilipofanyika yeye asitaki hata kuongea na mimi wala tena kuchati na mimi? Nini ambacho kimetokea hapa katikati baada ya hiki kitendo? Kwenye kile kitendo nini alichokiona kimemfanya asinifurahie tena? Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Tunu. Msikilizaji, nikushukuru sana, asante kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Jamani, leo nimepata message nyingi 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 nyingi. Muda wangu nao umekuwa ni mdogo, lakini nimepata message nyingi. Nashukuru sana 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 wote ambao pia mmenitumia ujumbe. Yes, asante sana. Okay, haya, nikutakie usiku mwema, tutaonana kesho.